Match day tayari wananchi wamekwisha anza kuingia ndani ya dimba la Azam Complex hapa Chamazi, ikiwa Yanga tunamkaribisha Tabora United. Lipi wanalo la kuzungumza kuelekea mchezo huu? Hawa hapa tusikie. Match day, Tabora anakaribishwa hapa na mabingwa Young Africans. Leo mchezo unakwenda kuwaje? Lipi unalo la kusema ndugu yangu mara baada ya kufika mapema hapa Azam Complex?
Hawa kwanza ni mabingwa wa 2024 na mabingwa watarajiwa wa 2025.
Young Africans.
Wapi wewe, hawa ndio watu wakubwa. Yeah, leo tuna mechi nyingine na Tabora. Tabora ni timu nzuri, hatu ignore Tabora ni timu nzuri kwa sababu kwanza Tabora ina wachezaji imesajili. Ina wachezaji pia, ina wachezaji wetu ndani yake kwa sababu kule yupo mwamba mmoja alikuwa anakipigia Young Africans, alikuwa striker mmoja wa ajabu sana. Alikuwa anatupia mno. Leo yupo ataingia hapa. Yanga pia Tabora ina wachezaji wengine imesajili kutoka nje, wachezaji wenye viwango vizuri vikubwa. Kwa hiyo tunacheza na timu nzuri, sio timu ndogo. Sasa kwa Yanga sisi tumejipanga. Tulijikwaa last week. Tulijikwaa na Azam. Azam walituotea baada ya sisi kupungua kwa wachache, wakasema akatupigia pale pale, tukasema poa, lakini walikiona cha moto baada ya kuwakimbiza sana ndani ya watu wale 10 waliwakimbiza sana uwanjani. Kwa hiyo sasa hivi uongozi wetu umejipanga upya. Tunawaambia hivi, tunafanya kama mwaka jana tulijikwaa kule kwa Ihefu, tulivyorudi hakuna aliyepona.
Na hii kawaida Yanga jukwaa mara moja.
Ikijikwaa mara moja tukirudi, maana yake hutopona tena. Hata kuja mbele atapokea kile kisasi cha yule aliyetoka pale kufanya yale maajabu aliyoyafanya. Kwa hiyo sisi kama Yanga na uongozi wetu tunaouamini wa rais yetu Engineer Hersi, tunasema hivi, leo tunaenda kufanya maajabu hapa leo Azam Complex, na umeniona nimefika mapema, maana yake naam, na game kinoma noma, tofauti na siku zote, kwamba leo tunaenda kufanya maajabu kabisa.
Leo tunaenda kufanya maajabu mengine hapa. Okay. Mashabiki ambao bado wako mitaa karibu, bado ambao hawajakata tiketi, ujumbe wako kwao?
Ujumbe ni kwamba watu wakate ticket, game inaanza saa 12, waje Azam Complex leo. Yani kama wanataka kuona maajabu leo wanaofanyika na Gamondi Master ndio leo yule jamaa, yule jamaa huaga.
Leo ndio siku ya maajabu.
Kwanza jana wakati namwangalia kwenye press yake alikuwa anaongea vizuri, tukaongea taratibu, kawaeleza watu, lakini yule jamaa huwa ni mtu ambaye huwezi kumuelewa nini anaenda kukifanya kesho kwenye uwanja. Ila leo mimi nawaambia wana Yanga ambao bado hawajafika mpaka sasa hivi, tiketi ziko hapa Chamazi, tiketi ziko pembezoni mwa watu wanakata, ila hata kwenye simu yako, kwa sababu usihangaike kuja kupanga foleni Chamazi. Kama una simu ambayo ina access nzuri, umeweka kifungu chako cha pesa, ingia mle, kata tiketi, njoo uwanjani. Mpaka sasa hivi watu wengi tushaanza kuingia Chamazi, nawaambia na hao walioko nje wengine waje Chamazi. Leo chama linafanya maajabu.
Kila la heri kaka.
Poa.
Bana, bado wananchi wanaendelea kujitokeza hapa. Ndugu yangu, uko vizuri?
Niko Wa alaikum salam, vi hali?
Salamu alaikum. Bila shaka uko vizuri kabisa.
Tena sana.
Umekuja mapema leo Azam Complex Chamazi.
Hapo kwani nimechelewa.
Hapo kwenyewe unaona umechelewa.
Yaani nimechelewa.
Nia yako ilikuwa kuwahi zaidi ya hapa.
Yaani hii mechi icheze saa 10 tuje hapa saa 2. Lakini tupeleka saa 12 tumekuja hapa saa 7.
Saa 7. Niambie unatarajia nini leo? Tabora United inapata dozi gani leo? Umecheka kwa sababu tucheke tena, eti kicheko chako nimekipenda.
Bwana, sisi hatuongee sana. Kuna maneno yao wameongea sana siku hizi tatu hizi kwamba Yanga imeshuka kiwango, Yanga isharuhusu magoli, sijui nani kashuka kiwango. Sasa sisi hatuongee sana. Waje pale wachukue zile nane wanazotaka warudi nyumbani.
Sasa wanataka kujua kiwango chetu halisi.
Waje pale wachukue. Yaani kwanza kipindi cha kwanza wanakula tatu. Yaani cha kwanza wanakula tatu.
Cha kwanza hiki. Okay.
Waende kwa kajiulize, wakija tena gonga nyingine sita warudi nyumbani.
Wanarudi nyumbani.
Wametukana kishenzi, yaani yale matusi yao. Yaani nikasema hawa, yaani kwa sababu wako mbali hatuwaoni, lakini ingekuwa wanakuja hapa,
Leo tunaenda kuwafanyia kazi leo. Kuna namna tungewaonyesha leo.
yaani wataambiana tu jamani, kumbe wale watu walifungwa kwa sababu ya mbuzi kamng'ata binadamu.
Inatokea mara moja kwa mwaka.
Yaani ukisikia mbuzi kamng'ata mtu aisee, da huo mtaa inabidi kwanza afanye si shughuli gani ili tatizo liondoke. Lakini
Labda kwa kuongezea kidogo.
Ongezea baba.
Yaani ukiona mtani anaongoza, ujue Yanga hajacheza. Yaani ukiona mtani anaongoza, ujue Yanga hajacheza. Huo ndio ukweli yani.
Baba.
Rudia tena hawajasikia.
Yaani ukiona mtani anaongoza, ujue Yanga hajacheza.
Ujue Yanga hawajacheza mechi yao.
Na ukitaka kujua kwamba ni bingwa, kutana na Yanga.
Ah, okay.
Yaani ujipime kwamba je, nikutana na Yanga, je, nitamfunga? Na hata ukimfunga unaweza kumfunga pia utambulie kitu. Ila kwa huyu mwenzetu ambaye yeye kazi yake ni kwa mama, kwamba akifunga akishinda Azam anajifanya yuko Azam. Sisi tutamwambia aje yeye ashinde yeye.
Aje yeye.
Uje ushinde wewe.
Sisi tuko serious.
Acha kushangilia ushindi wa mtu mwingine.
Yaani usijifanye kama wewe kigeugeu mara huko huko mara vya kinyonga. Wewe njoo ushinde wewe.
Njoo ushinde wewe. Baba leo Tabora leo tunampa dozi aina gani leo?
Ukitaka kujiona mkubwa. Yaani Tabora atakapokuja. Tabora si kuna ndugu zetu wao ambao walishuka kiwango Yanga kamia kule. Yaani ukiona mchezaji kaondoka Yanga, unajua uwezo wake ni mdogo. Sasa unajipima, je, kama aliondoka Yanga tuseme uwezo wake ni mdogo, je, anakuja kucheza na Yanga itakuwaje? Atacheza goli 4 4G anaondoka.
Goli 4 anaondoka zake.
4G anaondoka.
Mzee, kuna kitu nilikuwa nataka kuongeza.
Japokuwa mechi ya leo ngumu, lakini leo Dube ndo anafunga hat-trick. Hey!
Rudia tena hiyo sijasikia.
Yaani leo wasibane pua hivyo walivyobana jana, tunaongoza ligi.
Japokuwa mechi ya leo ngumu.
Ngumu. Lakini Dube leo anapiga hat-trick.
Anapiga hat-trick. Umeona nini leo kwa Dube mzee wangu?
Mambo mengi sana, mpira pale upo.
Leo kuna balaa linaendelea.
Leo kuna balaa zito.
Zito.
Kwanza tumekuja mapema. Unajua sasa ni saa ngapi? Hii ni saa 9 hii.
Saa 9 hii.
Bado masaa mangapi?
Bado masaa matatu.
Yaani ukiona mtu yote anaye uwanjani unajua kuna shughuli. Yaani shughuli ya na siku zote mwenye shughuli awai mapema.
Awai mapema, sisi ndo tunaandaa, sisi ndo waandaaji.
Sisi ndo tunaandaa, sisi ndo kila kitu. Kama kuna nyama, kama kuna supu, sisi ndo waandaaji.
Okay.
Wanakaribishwa waje waangalie burudani.
Waje angalie burudani.
Sisi bwana tunafanya, tukimaliza tunakaa kimya. Sisi sio comedy.
Hatuongei sana.
Hatuongei sana sisi. Sisi vitendo.
Kazi kazi.
Kilichotokea tumesahau, tunafanya.
Tumekuja kuonyesha show nyingine leo.
Tunarudi tunapokaaga kule. Maana tumezoea wenzetu kuangalia hivi. Tunarudi tunapokaaga.
Amesema mwamba hapo, ukiona kuna mtu anaongoza ligi ujue Yanga haijacheza.
Hajacheza.
Okay.
Nimesikia maneno mtaka kwambia eti hakuna baridi kule juu. Wanasema eti hamna baridi.
Kuna mateso wanayapata ndugu zetu. Bwana, tuma salamu kwa watu ambao wanachukia Yanga ikifaa vizuri.
Yaani nawajua ndugu zangu. Mimi
Dadangu njoo. Njoo, njoo, njoo.
Yaani mimi binafsi
nafikiri kwamba gari lilishika moto. Emergency watu wakaingia kuchimba dawa, lakini gari limerudi barabarani tena, safari inaendelea.
Safari inaendelea. Safari inaendelea.
Safari inaendelea, safari iko pale pale. Gari liko vile vile, lilishachanganya.
Safari inaendelea. Bwana, shukrani sana.
Gari liko vile vile.
Dadangu, mambo vipi?
Poa, habari yako?
Unaitwa nani?
Naitwa Rose Yanga.
Rose Yanga, umefika mapema uwanjani Rose.
Leo angalia tunavyopokea pointi 3.
Leo pointi 3 tunazichukua uhakika kwa Tabora.
Yaani hamna shida. Japokuwa ni timu ya nyumbani lakini Yes, mimi leo 3 tu.
Wewe nyumbani Tabora. Lakini leo umesema mimi Yanga yangu, mimi nipo na Yanga yangu.
Yes, mimi ni Mnyamwezi. Tena Tabora kama mnanisikia. Wangaluka Kukaya. Leo 3 muhimu. Yaani 3 muhimu.
Rose, mimi nikupe zoezi moja. Ongea na watu ambao bado hawajakata tiketi waje uwanjani.
Mimi nawashauri tu waje kwa wingi kwa sababu kuna watu wamekaa pale juu wanaongoza ligi kwa masaa 12. Kwa hiyo ninawaambia waje kwa wingi. Kama mwananchi upo nyumbani umekaa, wewe njoo huku tupate point 3 tupande juu kileleni.
Njoo. Okay.
Mimi nasikia sidhani kama unasikia baridi pale juu, unasikia joto kwa sababu Yanga hajacheza.
Wamekaa kileleni na wana amani.
Unaongoza ligi Yanga hajacheza. Leo tunapata point 3.
Bwana Rose, nenda kaenjoy ndugu yangu.
Haya, asante.
Kila la kheri. Mwamba, njoo tumalizie hapa. Rose anasema ukiona kuna timu inaongoza ligi bado Yanga haijacheza. Nataka uzungumze na wananchi.
Hajakosea, alichosema dada yuko sahihi. Unajua kuna mtu kwenye safari unaweza ukawekwa mbele, alafu unatangulia ukiona wasiwasi ukimhofia.
Mtu wa nyuma.
Unajua du jamaa likija huko sio inakueje? Yaani unakaa kimashaka mashaka, unajua mwenye nafasi yake yupo.
Leo unaona tunaenda ubao utaisha kwa namba gani? Tunaisha kwa namna gani?
Namba ukimaanisha
Kwa maana ya matokeo.
matokeo kama kawaida. Matokeo kama unauliza makofi polisi. Ukihitaji muda wote unawapata.
Unapata.
Polisi waga makofi hayaulizwi.
Yapo tu muda wote.
Muda wote ukihitaji unapata.
Ukienda kwa leo Tabora kama anakuja polisi.
Yaani Tabora kajiingiza kituoni mwenyewe anachezea nani kichapo anatembea.
Bwana, kila la kheri ndugu yangu.
Inshallah inshallah.
Master, tumalizie hapa.
Ndio.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Umetokea wapi mpaka umekuja hapa Chamazi?
Nimetoka Tabora.
Tabora. Bana, umetoka Tabora mpaka hapa Azam Complex Chamazi.
Nimetoka jana, toka Tabora jana, nimeingia mjini usiku, nimeamka asubuhi kuja kuiangalia Yanga.
Niambie matarajio yako.
Ni wa Tabora lakini ni mwananchi.
Niambie matarajio yako leo, unatamani kuona kitu gani hapa?
Matarajio yangu sio tu matarajio, nina imani kwamba Yanga wanakwenda kuua.
Na una uhakika hiyo imewekwa tiki.
Yanga wanakwenda kuua. Leo wanakwenda kupiga na wanapiga kwa hasira.
Wanapiga kwa hasira.
Kwa sababu lengo ni kuchukua pointi 3 na kurudi pale juu.
Kurudi pale juu kwa magoli mengi.
Kwa sababu kwa magoli mengi. Naziona kama goli 3.
Goli tatu umeziona?
Zinaanzia 3.
Bana, leo wananchi kila mtu ninayemuona ananiambia magoli matatu. Kila mtu anaanzia 3 kwenda juu, mwingine 4, mwingine 6, mwingine 8.
3 lazima.
Mmeona nini leo?
Hapana, najua tu kikosi kiko kamili. Unajua ile mechi kidogo kulikuwa kuna zile mechi zimefuatana, wachezaji kuchoka na nini.
Kidogo anamchoka.
Sasa hapa sasa hivi kuna gepu. Najua Gamondi ashapumzika na ushatukanana kwamba bwana tuache utani.
Washapumzika wachezaji wetu.
Pigwa kadi nyekundu tunafungwa sio vizuri. Wanakwenda kuhakikisha sasa kwamba wanarudi kileleni.
Kuna kazi kubwa inaenda kufanyika hapa.
Hapa ndo nataka tukawapigie kelele sasa, tuwashangilie mwanzo mwisho.
Okay.
Ndio hivyo bwana.
Bana, zungumza na watu wa Tabora. Umekuja kuwakilisha wanayanga wa Tabora.
Ndio.
Ongea na wanayanga wa Tabora.
Mimi bwana najua wana Yanga kule sasa hivi wengi washanipigia simu, wako kwenye runinga wanasubiri kuangalia.
Subiria mechi.
Nadhani ni kuiombea dua timu yetu tushinde. Japokuwa tuna imani itashinda, lakini tuendelee kuomba dua. Na imani kabisa wana Tabora sasa hivi walio wengi wanajua Yanga nini itafanya.
Mimi nikutakie kila la heri ndugu yangu.
Haya, asante, tuko pamoja.
Shukrani sana. Bana wananchi hao ni wananchi ambao wamekuja hapa Azam Complex kwa baadhi yao wakizungumza kuelekea mchezo huu na matarajio yao pamoja na matumaini. Mimi sina lingine la ziada na kualika hapa Yanga TV. Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Bye bye.